Assalamu alaikum, karibuni kwenye kipindi hichi cha channel yangu hii ya Marafiki wa Aroma Zanzibar. Muhimu ukiwa umetoka umekwenda restaurant kula, na especially kama unafanya kazi, mmetoka na colleagues wako, mmekwenda nje kula restaurant, au umetoka na bosi wako, au mara nyingi kunakuwa kuna hizi dinner party zinafanywa na makampani, au hata maharusini, mkenda mahoteli makubwa makubwa, utakuta vitu vimepangwa vizuri na hujui uanze wapi, na utaona mtu mnaangaliana au mtu anamtizama mwenzake, ukaanza vipi. Kwa hivyo ni vizuri kujua, lakini kama utapenda kufanya sio vibaya, na kama utapenda kujua pia ni vizuri zaidi. Kwa hivyo wacha tuanze. Meza, ukiwa na kitambaa kama hivi unakuwa huna haja ya vitu kama hivi, lakini kama una kitambaa chengine cha kuwekea juu yake unaweza ukawekea juu yake. So hasa tu unaanza na sahani na kisu chako kitakuwa mkono wa kulia na uma utakuwa mkono wa kushoto. Wakati kwetu sisi hasa tunatumia uma mkono wa kulia kwa sababu ndio unalia na kisu mkono wa kushoto. Kwa hivyo kwa nyumbani kwako mwenyewe utapanga unavyotaka. Mimi naonyesha the tradition way ilivyo inavyofanywa hasa. Kwa hivyo haya, kama kutakuwa na dessert, kama dessert ya keki au kitu chochote, utaweka uma wako hapa juu, au kama utakuwa na ice cream utaweka kijiko chako. Au kama una vote utaweka vote viwili kama hivyo. Na kama unaona tabu kuweka hivyo, utaweka napkin yako hivi, utaweka hivi na hivi. Haya, let's say here. Gilasi yako ya maji itakuwa iko hapa. Simple. Kama utakuwa na salad. Haya, kwanza kitu kimoja ni kwamba hivi vitu vinawekwa kwenye orodha ambayo kitu utakachokitumia mwanzo ndo kitakaa kwa nje na kitu utakachomalizia kitakaa kwa ndani. Kwa hivyo kama tutakuwa na salad, kwa sababu okay, hichi kisu chetu cha dina cha chakula na hichi kitakuwa kisu chetu cha salad, na huu uma wetu wa chakula na huu uma wetu wa salad. Dessert tunaweka hapa, lakini kama utakuwa utaweka kitu chengine hapa, kwa hivyo dessert utaweka hapa, kwa sababu dessert ni ya mwisho. Unakula hichi hichi hichi, unakuwa unatoa kila ukimaliza kimoja kimoja kinatoka. Haya, kama utakuwa na supu utaweka kijiko chako hapa na supu yako hapa. Na kama utakuwa na wine, sisi tunatumia hizi kwa juice, utaweka glasi yako hapa. Na kama maji, hii lazima glasi yako ya maji inakuwa iko mstari mmoja na hapa. Kama baadaye utakuwa na chai, utaweka hapa pembeni kikombe chako cha chai. Kama utakuwa na buns wanaita dinner rolls, sahani yako ya dinner rolls itakaa hapa na kisu chake kitakaa hapa. Unaona? Na hii napkin unaweza ukaiweka hivi hapa pembeni, au kama ndo utapenda kuifunga vizuri, utaifunga vizuri, utaitengeneza. Labda utatia kwenye sasa hivi nilivyokaa siwezi kufunga, lakini unaweza kutia kwenye nini yako hapa ukaiweka hivi. Kama nilivyosema, kwanza unaweka kitu ambacho unakihitaji kwenye meza yako. Kitu kama hukihitaji, kama hutotumia uma, vijiko, vote vote, hauna lazima ya kuviweka hivi vitu. Ni nyumbani kwako, rule ni zako wewe. Lakini kama nilivyosema, ukiwa umeenda pahali umeona vitu kama hivi, usishtuke, utakuwa ushajua, kumbe nianze hii ya supu, unaona? Na okay, kwa vile bado nina kitambaa, Na nitakuonyesheni kufanya, tutafanya romantic dinner, quick formal romantic. Haya, sasa mambo ya faster fast hapo, kama ni anniversary, kama ni dinner, I mean Valentine, kama ni birthday au just you know you sijui tena umegombana na mumeo, you want to treat him something good, kitu cha mbio mbio, huna haja ya kupoteza muda mrefu. Umeshapika hapo, ushaandaa, unanuka jasho, unataka kujitengeneza nywele, unataka kujitia makeup, huna wakati. Kitu cha mbio mbio. Tutatumia sahani tu ya chakula, sahani ya salad. Tutatumia uma huo huo mmoja wa chakula na cha salad na uma wa dessert. Bas, glasi ya maji, glasi ya juice, glasi ya maji. Na kule nitakwenda baadaye. Maua ndio yana set mood yote, kama unataka romantic, kama unataka casual. Na sote tunapenda maua, na watu wengi wanapenda kuweka maua marefu, yanapendeza sana, sio vibaya. Lakini wakati unafanya something kama hiyo romantic, hutaki maua yawe marefu, yanakuwa yanakuzinga, hupati kumuona yule mtu. You want to look into his eyes or you want him to look into your eyes and you talk. Kwa hivyo unataka maua yawe chini ya eye level, okay? Kwa hivyo tunaweka maua yetu hapo. Yetu naona yamependeza, japo jagi lake sio zuri la kufanya kwa romantic, lakini kama nilivyosema, eye contact ni kitu muhimu sana, kumuona yule unayezungumza naye. Halafu tutapanga kama napkin simple. Nimesema ukiwa huna wakati, okay? Hizi rings zinauzwa kila pahali, mimi ninazo nzuri kutoka Afrika. Kwa wale walikuwa kwa Afrika, msiniambie hakuna vitu kama hivyo. Utaweka hapo hivyo, na hii nyingine tutaenda kule. Na kama unataka kufanya kitu ku add, kuongeza rangi rangi, unajua rangi rangi zinapendeza ukizichezea vizuri. Hii utaichukua hivi kama hivi, kama ile ya kitambaa, lakini hii ni karatasi. Kwa hivyo tutatia hapa kwenye gilasi. Glasi yetu imependeza. Hamuoni vizuri, lakini sasa utapamba hivi ukiwa huweki chakula hapo kati. Maana kama unaweka chakula hapo kati, maua yatakuwa hayakai vizuri. Ukiwa kama utaweka chakula hapo kati, basi tutabadilisha kidogo arrangement yetu ya maua. Vile vile romantic, lakini maua tutayabadilisha kidogo. Okay, kama hivyo tutaweka maua hapa tu kidogo hivi. Haya yataondoka. Nani tuzime taa au vipi? Siwezi kuzima taa zote, nitakuwa siwezi kurekodi video. Lakini mshapata idea. Kwa vile nafanya meza nusu. I mean, romantic dinner for two of course, kwa hivyo itabidi tufanye meza nusu tu. Sasa hivyo. Kama utakuwa unataka kuongeza zaidi, unataka kuweka chakula chako in between, kuweka chakula, kama unataka kuweka chakula in between na meza ishapangwa, utaweka, itabidi tuondoshe mishumaa na utaacha maua yako katikati kama hivyo. Tosha. Romantic dinner for two hapo. Okay, sasa hivi tunataka kuonyesheni vipi nimefunga hizi napkin ambazo tutatumia kwenye meza. Hii ni informal, semi formal. Huna haja kuifungua hii napkin, iache hivi hivi ilivyokaa. Sasa hii ncha ya kufunguka ikae juu huku, basi unakunja hivi na hivi, basi hizo mimi nishazikunja, maana betri yangu inakwisha, sitaki. Basi kama hivyo, hii ncha ya juu ya kufunguka iko juu, au kama unataka ikae chini unaweza mwenyewe kama urahisi wako wa kukunja hivyo. Okay. Hivyo mimi naendelea, nahitaji nyingi kidogo. Nilikuwa nataka kufanya rangi mbili, lakini manjano hii sio sawa na hii, kwa hivyo nitafanya rangi moja tu.
Karatasi zangu tayari nishazifunga. Ningependa kufanya zaidi, lakini kama nilivyosema betri inanishia. Hasa mimi huwa napenda kutumia glasi kama hizi, lakini leo nimegundua kama glasi zangu zote zishavunjwa. Kwa hivyo nitatumia hizi. Nataka uzifunguliwe kama hivi, unazimwaga humu ndani hivi. Nachukua nyingine. Alafu nafunga ribbon hapa chini kama utapenda, lakini rangi zinapendeza. Sasa hii glasi ingekuwa ndefu ingependeza zaidi. Sasa ikiwa yani kitu semi formal au hata formal lakini sio romantic na nini, ukiwa hutaki kutandika kitambaa ndio wakati unatumia kama hizi. Ziko za vitambaa, ziko za square, ziko za kila aina, inategemea mwenyewe unatumia vipi. Kwa hivyo mimi mood yangu ni manjano, tunafanya kama summer, okay? Na hizi naona tumeziweka hivi na hizi na maua yetu ningependa yawe mengi, lakini sikupata. Nimepata kidogo tu ya manjano, nimeongeza na haya yangu ya plastic haya, lakini hamna mtu anajua. Na glasi zetu tumezifunga viribin hapa, na sahani tutaendelea kama kawaida. Kwa vitu vya juu ya meza, yani uma, vijiko, sina haja ya kuweka vitu vingine. Sasa kama tunataka kufanya kidogo zaidi, mapambo zaidi, natumia table runner. Naondosha hivi vote, tatandika hii katikati, kuongeza zile rangi hizi. Hizi zinakuja yani nini wanaita reversible, Nyuma na mbele. Kwa hivyo kwa unataka kutumia rangi moja, utatumia rangi moja. Manjano yake sio sawa, lakini haina neno. Kwa hivyo hizi hazimechi, naziondoa. Haya, kama hivi ni kitu simple, kitu cha mara moja, kitu hakitaki muda wala hakitumii pesa chungu nzima. Ni vitu uliokuwa navyo mwenyewe ndani ya nyumba. Hizi ni karatasi tu, zinapatikana maduka mengi, na hakika huku kwenye maduka ya vitu vya party supplies, birthday watu wanatumia, na si lazima ziwe za madotodoto, unaweza kuchukua rangi yoyote unayopenda. Kitambaa kama hichi unaweza kununua ukatafuta fundi akakushonea. Ni kitu simple tu, kitambaa cha aina yoyote, print ya aina yoyote mwenyewe utakayopenda. Hizi kama nilivyosema zinakuja reversible, lakini unaweza kufanya rangi moja, lakini unajua ukifanya reversible, yani unaweza kutumia pande zote mbili. Nani na maua haya, maua yamejaa kila pahali, Mengine ya plastic kama haya. Basi tunaona ni kitu cha mara moja.
Hii ni setting yangu ya mwisho, lakini sijakuonyesheni. Hii ni formal, lakini sijakuonyesheni step by step kwa sababu vitu ndo vile vile tumefanya, lakini mimi nimetumia hizi za rangi kwa sababu kitambaa changu cha rangi rangi nimetaka ku complement hizi rangi. Kwa hivyo ningeweza kutumia blue, ningeweza kutumia nyekundu, rangi zozote hapa zilikuwa zinakwenda, na vitu vilobakia kama kawaida, uma upande huu, kisu upande huu, gilasi kama kawaida zilivyokaa. Na nimetaka kufanya sahani ziwe dimension mbalimbali, ni kwa pambo tu. Na kitu gani? Maua haya ni ya plastic. Haya ya orange nimetaka kutoa hii rangi ya orange ipate kuonekana zaidi, na hili la manjano pia kwa sababu ya sahani. Kwa hivyo kupamba meza hasa ni ku play with colors. Ushajua ukisha kupamba color zako vizuri zitakwenda vizuri. Na pia maua haya nimeyaweka marefu, sio kama yale ya mwanzo, kwa sababu hii ni meza ya watu wengi. Kwa hivyo maua marefu sio vibaya. Okay, haya, asanteni, tutaongea zaidi insha Allah. Asanteni sana, nategemea na natarajia kwamba mmepata idea jinsi ya kupanga meza na kupamba meza, na kama wale watakaofanya, na kuombeni muniletee picha au munitag Instagram nione mambo mazuri mazuri huko nje.